Anauliza swali lake, anasema hii vita ya Israel kushambulia Gaza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumza, je, ni hii wako wanapigana? Ama kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuizungumza, naam, alizungumza katika sharatu saa, alizungumza katika maneno yake tofauti, maneno ya jumla jumla, yani sio wazi sana. Akasema idha tabayatum bil'ina wa akaltum adhnab albaqara au albaqar wa raditum bizar wa taraktum aljihad sallat Allahu alaykum aduwan au sallat Allah alaykum dhulla la yanzi'uha minkum hatta tarji'u ila dinikum, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mtakapokula riba mkaridhia maisha ya kidunia, kula vizuri, kazi yako njema, kula vizuri, nyama, mikia ya ng'ombe, kwenda mashambani, unapiga, unachapa kazi, unakula, pata pesa, mkaacha jihadi, Allah akupeni udhalili, hatautoa mpaka siku mtarudi kwenye dini yenu. Na hayo yote tunayafanya kwa leo. Kwa hiyo kupigwa pale Gaza ni katika kufanya kwetu maasi. Kwa hiyo ni sisi kurudi kwa Allah, istalihu ma Allah, nastalih ma Allah, turudi kwa Allah. Ya ayyuhalladhina amanu qatilu alladhina yalunakum min al-kuffar, qatilu alladhina yalunakum. Kuna ulama wanafasiri aya, piganeni kwanza na yale ambayo yako pembezoni mwenu, maasi yani maasi. Naam, Mtume aliashiria hivyo kwenye hadithi zake tofauti, na hiyo miongoni mwazo. Ama ile vita ya mwisho sasa ya Wayahudi na Waislamu, hiyo haijatokea. Ile vita ambayo Waislamu watawashughulikia Mayahudi mpaka akikimbia nyuma ya mti, mti unamuita Muislamu, njoo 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 njoo, huyu hapa amejificha, isipokuwa mti wa Gharqad kama jinsi Mtume alivyosema. Hiyo sio hii, sababu dalili zake hiyo hazipo kwa hii. Mahdi itakuwa ashakuwepo. Mahdi hayupo hivi sasa, anaitwa Muhammad ibni Abdullah, ni katika ukoo wa Hasan ibni Ali, wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atakuwa ni kiongozi wa Uislamu. Ndio hiyo vita itakuwepo, na hivi hayupo. So hii ikiwa ni mukaddima, ikiwa ndio utangulizi wa hiyo itakayokuja, Allahu alam, Allah anajua zaidi. Lakini kwa hii sio yenyewe haijatokea, kwa sababu hiyo itakapotokea baada yake atakuja Masihi Dajjal. Na hilo ni darasa inshallah tutalifungua baada ya vitabu kadhaa. Tukimaliza tutaanzisha hilo darasa, Ashratu Saa Sughra wal Kubra, alama za kiyama ndogo na kubwa, na hiyo vita itakuwa miongoni mwazo. Tutaizungumzia kwa urefu inshallah, na dalili zake na mambo yake. Ningezungumza yote ya hapa au mengi, lakini audio ingekuwa ndefu, tutosheke nacho kiwango. Allahu a'lam.